It's good for us to know how men lies in this kingdom, because things don't just happen. The Bible says it has been given unto you to know, to understand the mysteries of the kingdom. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ninajua kila mtu hapa anajua kile anachotaka, lakini ni wachache wanaojua the mystery. Praise the name of the living God. That is accountable, or they are supposed to, praise the name of the living God. Hallelujah. The mystery that they are supposed to use to unlock that which they desire. Nimesema kuna watu wengi wanataka kumtumikia Mungu and they don't have the formula. The Bible says the children of Israel, Moses knew the ways of the Lord, but the children of Israel, they understood the miracles. So wakikosa muujiza wanalia, wanasema afadhali kurudi Misri kwa sababu wanajua miujiza. Lakini Musa alijua njia, ama alikuwa na formula. Ni vizuri kuwa na formula, na kuwa na formula ni kumaanisha ya kwamba you are mature, ya kwamba unajua nikitaka ugali ni kuweka maji jikoni, kungojea yachemuke, niweke unga ya mahindi na niweze kuisonga na nipate ugali. Lakini watoto wakiwa na njaa wanalia hata kama unga iko pale, kwa sababu hawana formula. Lazima uwe na formula ya kile ambacho unataka katika ufalme huu. Things don't just happen. Bwana apewe sifa. And that is why if you don't have a revelation of, if you don't understand the mystery of thanksgiving, utaipuuza. Ama ikifika ni siku ya kushukuru, unaona hiyo ni siku imepotea. But thanksgiving is a mystery that causes God to fight for you in a supernatural way. Praise the name of the living God. Do you know there are battles you are not supposed to know how they are going to be won? Jehoshaphat alikuwa pale na alikuwa anamuomba Mungu, alikuwa amefunga, lakini Mungu akamwambia there are battles that you don't need to know how they are going to be won. You are only supposed to praise me. And when you praise me, I'll take care of those battles. Praise the name of the living God. Ninatangaza siku ya leo, kuna vita hautajua vile Mungu atakupigania. Kuna maadui hautajua vile Mungu atawatawanya. Praise the name of the living God. Jehoshaphat akaambiwa, yako weka waimbaji, weka wanawake, leta hata watoto. Watoto hawaendangi kwa vita, lakini walete wanishukuru. Na watakapokuwa wananishukuru. The Bible says that God rained ambushes. Can we read in the book of Second Chronicles chapter 20? We can begin from verse 21. Or we can read verse 21. The Bible says, after consulting the people, Jehoshaphat, remember this is after 3 days fast. After consulting the people, Jehoshaphat appointed men to sing to the Lord. Can we begin verse 20? Early in the morning, they left for the desert of Tekoa. And they set out. Jehoshaphat stood and said, listen to me, Judah, and the people of Jerusalem. Have faith in the Lord your God, and you'll be upheld. Have faith in the prophets, and you'll be successful. Having faith in the prophets, Jehoshaphat alikuwa anawaambia, because already they had received a prophetic word, waweze kuweka the worshippers mbele. After consulting the people, Jehoshaphat appointed men to sing. He was consulting the people to agree with the strategy. Kwa sababu ilikuwa inaonekana ni ujinga. Tuko na silaha, tunajua hawa tunapigana na wao ni majeshi trained, itakuwaje tuweke waimbaji mbele? After consulting the people, Jehoshaphat appointed men to sing to the Lord and to praise him for the splendor of his holiness. As they went out at the head of the army, saying, give thanks to the Lord, for his love endures forever. As they began to sing and praise, the Lord set ambushes against the men of Ammon and Moab and Mount Seir.
Hao ni mataifa matatu, Ammon and Moab and Mount Seir, who were invading Judah. Remember, Judah means place. And they were defeated. How were they defeated? The men of Ammon and Moab rose up against the men of from Mount Seir to destroy. The men of Ammon and Moab rose up against the men from Mount Seir to destroy and annihilate them. After they finished slaughtering the men of Seir, they helped to destroy one another. Yaani Mungu alisaidia maadui wauane wao kwa wao bila wana wa Israeli kuhusika na zile vita. Wao kazi yao ilikuwa kumsifu na kutangaza shukurani kwa Bwana, na Bwana aliingilia katika vita vyao. Praise the name of the living God. Nataka nikwambie siku ya leo ya kwamba the way to rise in this kingdom is determined by the revelation you have. And as a believer, your maturity is determined by the mysteries that you understand in this kingdom. That I understand the mystery of thanksgiving. I understand the mystery of giving. You know, giving is a mystery. The Bible says, cast your bread upon many waters. Ecclesiastes 11:1. And after many days, you are going to find it. How can you find a bread if you cast it on many waters? But it is a mystery. Giving is a ministry. The Bible says, give. Luke chapter 6, 38. Give, it shall be given back to you. A good measure, placed down, running over, shall men place in your laps. Praise the name of the living God. Hallelujah. How can you receive by giving? It is a mystery. But these mysteries must be understood, must dawn in your heart. Na zieleweke ndani yako. How can you receive power through fasting? Because fasting helps you to receive spiritual power. Lazima tuelewe these mysteries ili tunapofanya jambo tusilifanye kidini kama sifa. Do you know praise is a weapon? Praise the name of the living God. Watu kama Daudi angesifu Mungu kwa sababu alikuwa na ufunuo wa sifa, na alikuwa anajua ya kwamba katika kumsifu Mungu, Mungu huwa anampigania. There are some of our tent meetings ambazo tumeenda wakati wa sifa. I remember like in the Eastern Gate, upande ule wa Athi River, tulikuwa watu wanasifu. Mtu mmoja ambaye alikuwa na goita ikadisappear. Bwana apewe sifa. Wakati tu wa sifa. Lakini watu wengine tunaposifu wanasema hawa wamalize, tugojee apostle walete neno la siku ya leo tuone kama litaleta baraka. Lakini maybe the mystery ambayo ingeweza ku unlock shida yako, it is a mystery of praise. Lakini wakati wa praise hauna shughuli. Hata wakati wa praise wewe unachukuanga ni wakati wa kugojea mhubiri. Unasema hawa wadada hapa vijana ni kazi huwa hawana. Praise the name of the living God. You don't know that that is a very special and a very important part of the service. Because the Bible says that our God is enthroned in the praises of Israel. That when we praise him, we are creating a throne. We are causing him to leave the abode of heaven and come down. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati hauelewi hiyo mystery ya praise, hata ukiwa peke yako, kuna wakati Roho Mtakatifu atakuanoint usifu tu, uimbe tu, unaimba lisaa lizima, unakuta lile wingu la uzito limeondoka na breakthrough imeanza kuonekana katika maisha yako. Lakini wengine ukisikia ni kama unaimba sana, unashika mdomo, kali roho likulenda kunyita, kwani roho gani inataka kunishika ya kuimba mpaka usiku? Praise the name of the living God. Haujui ni Mungu ameachilia the weapon that you need for your breakthrough, the mystery that you need to unlock your blessing. Lakini wewe haujui. Na ndiposa nimesema ya kwamba kila mtu hapa anajua anataka nini. Lakini ni watu wangapi wanaweza kukuambia I know the formula ambayo nitatumia kupata jibu langu? Wengi hawana formula.
Wengi ni kucheza karata, wanabahatisha. Praise the name of the living God. May God give you a revelation of the formula that you need to unlock your blessing for your victory in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. Mimi maisha yangu yalibadilika and I have given my testimony how I had an encounter when I was giving thanks. Tulikuwa tumeomba siku 7, tuko siku ya 7. Kuna mahali tulikuwa tumeenda ile mmejitenga. Siku ya 7 mnalala hapo. Enyewe mko na njaa, lakini unajua njaa ya kufunga tena unaisikia siku ya mwisho, unafikiria kesho sasa nitafungua namna gani? Matunda, mkate ya mkorogo. Sasa hiyo mawazo inakuja sana siku ya mwisho. Sasa tulikuwa pale, lakini mimi nikasikia impression ndani yangu nianze kumshukuru Mungu. Ni siku ya 7, tumeomba, tumefunga mapepo, majini yote, tumeifunga matita matita na kuitupa baharini. Hakuna kitu hatujafanya. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lakini siku ya mwisho nikapata impression ya Holy Spirit, anza kushukuru Mungu kwa mambo yote. The Bible says give thanks to God in everything. Nikaanza a detailed thanksgiving kutoka nikiwa mtoto, kule nilizaliwa, shida nilizaliwa, mateso niliyoyapitia, advantages na disadvantages katika maisha. Nikamwambia Bwana ni asanti. Ha? Nikaendelea vile nilivyokomaa, nikaenda Nairobi, changamoto nilizopata, baadaye nikapata kazi, baadaye Mungu akaniokoa. Nilishukuru Mungu kwa kila kitu, mabaya na mazuri. Wakati nilipoenda kumalizia, nilisikia mbingu zimefunguka, nguvu nyingi zimeshuka juu yangu, mwili wangu ukabingirishwa, mpaka wale walikuwa hapo karibu wakashindwa, kwani imefanyika nini? Mtu anazungushwa hivi. Ni nguvu za Mungu. Nikasikia nguvu ambazo sijawahi kuzisikia. From that time, my prayer life changed because I received a revelation of thanksgiving, that there is power when we give thanks to God. Praise the name of the living God. Hallelujah. And especially Kenyans, we are good in complaining. And it is always easy to look at what you don't have. Whereas there are so many scriptures that tells you, count your blessings. Do not forget all his benefits. There are scriptures that tells you, count your blessing. If today you are to count your blessings, I believe there are so many blessings that you have, more than the things that you are looking for. But our negativity always tells us, look at what you don't have. Angalia kile hauna. Na ndiposa wale wenye ukoma 10 walipopona, najua wale wengine 9 walisema sasa hata kama mtu amepona na hajui atalala wapi. Waliangalia kile hawana, wakasema hii mambo ya kwenda kushukuru na sina mke bado. Sasa umeishi miaka nje yote kama outcast. Si ushukuru kwa ule muujiza ambao umepata. Yule mwenye ukoma aliporudi kushukuru, the Bible says, thy faith has made you whole. There is perfection through thanksgiving. Every time you go to thank before God to thank Him, He looks at what is not yet done, because there is a good work He has begun in your life, and He is able to bring it to perfection. Praise the name of the living God. Wangapi wanajua hata ukienda mtu akutafutie kazi, uende pengine ununue vitu kadhaa hapo na uende umwambie nimekuja kusema asanti kwa sababu ya kazi ulinitafutia. Yule mtu ako na possibility ya kukuuliza na kuna shida unaona pale. Lakini ukikaa miaka 5 unafutwa kazi, unaenda pale umeparara, ndio unaenda kusema nilipoteza ile kazi. Anakwambia ile miaka 5 umefanya, si umejisaidia? Hawezi shughulika sana. Lakini wakati wa kushukuru, anayekuja kushukuru anapata perfection, anapata ukamilifu. I know your business may not be perfect. The place you work may not be perfect. Your marriage may not be perfect. Your calling may not be perfect. But when we tell God, thank you, He comes to perfect everything that concerns our lives. I release the grace of perfection today. As you thank the Lord, may the Lord come and perfect your career and perfect your health and perfect your business. Yes, I know you are here. Yes, I know you are watching, but there is something, there is a condition in your body. Just tell the Lord, thank you, because you can walk, because you can speak, because you are still alive. And the Bible says, let everything that has breath praise the Lord. As long as you have the breath of life, when you praise the Lord, He will come down and He will perfect everything that concerns your life. In the mighty name of Jesus, I declare today, somebody will be made whole as we go before the Lord with a heart of thanksgiving. The Lord is going to perfect. He began a good work in me. He knows my prophetic destiny. He has set divine boundaries for my life. He has fought for me so many battles. Natangaza katika maisha yako kuna vita hautajua vile Mungu atakupigania. I will lie to you if I tell you that everything I have in my life, it is because I made a prayer. There are things I never prayed for. But nevertheless, God gave them unto me. Praise the name of the living God. Kwa sababu yeye ni Mungu, anajua kile kinachonifaa zaidi. Kuna mambo hata kwa akili yangu singefikiria niombe. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu kwa hekima yake, He is the Ancient of Days. He is the only wise God. He declares the end from the beginning. Praise the name of the living God. There is no wisdom. There is no insight. There is no plan that can succeed against him. He is a way maker. Na kwa hivyo Mungu unapomshukuru tu, si ni yeye alikuita, si ni yeye alikuleta hapa duniani. Praise the name of the living God. Si yako na kusudi na maisha yako. Praise, si anajua kila kitu kimeandikwa katika kitabu chake, mambo mengine ya wewe hata haujui. Praise the name of the living God. So unaenda mbele za Bwana unamwambia, Lord, I thank you for my prophetic destiny. Praise the name of the living God, for you are the Alpha and the Omega, the beginning and the end. You declare the end from the beginning. Ulijua maisha yangu hata kabla sijaumbika ndani ya tumbo ya mama yangu. Ulijua mahali nitaishi, ulijua kazi nitafanya, ulijua utajiri utanipatia, ulijua mke utanipa, ulijua watoto utanipa, ulijua ufanisi wangu mahali yuko. Ninakushukuru. Praise the name of the living God. Hiyo inamfanya Mungu anakuwa Mungu, anakuwa El Shaddai. Unajua El Shaddai inamaanisha nini? Mfano moja wa El Shaddai ni kama matiti ya mama, ya kwamba mtoto anapozaliwa hangojei matiti ya mama yapate maziwa. Maziwa yanaanza kutoka wakati mtoto ametoka, maziwa yako tayari. Na wewe wakati ulitoka ukazaliwa, maziwa El Shaddai alikuwa ametayarisha kila kitu ambacho unahitaji katika maisha haya. Aliandaa chochote utahitaji ukaweze kutimiza kusudi lako la kiungu. Hey! May God perfect everything that concerns your life as you give thanks. Ukiniambia kwa siku hizi zote saba mpangilio wa mambo tutakayoomba, I choose only one day. I would choose the day of thanksgiving. Praise the name of the living God. That is my greatest day. The day of thanksgiving is my greatest day. Just to go before my Maker and tell him, I acknowledge you that what I am today and what I have today, it is your doing, and it is marvelous in your eyes. I call you Ebenezer. This far you have brought me. Thank you for the battles you have fought for me. You are the way maker. In the mighty name of Jesus, I give you glory. This is my best and my greatest day to give thanks to the Lord. David was a man after God's own heart, and he knew every time I want to go before the Lord, I can only enter his gate with a thanksgiving in my heart. Psalms 104, the Message Bible says, enter ye with a password, thank you. So if you miss the password, you miss everything. The Bible says in Message Bible, enter with a password, thank you. Make yourselves at home, talking praise. Thank him. Worship him. Hey, this is a man after God's own heart. And he is telling you the password. If you miss the password, you miss everything. That is why everyone with a revelation of prayer and the formula of prayer, the Bible says, with thanksgiving, make your request be known unto God. Thanksgiving is the oil that oils the wheels of prayer. Wakati hauna shukurani, maombi yako yatakwama. Praise the name of the living God. Am I speaking to someone who has a password? The password is thank you. The password is talking praise. The password is worship. Praise the name of the living God. You know, there are things we do, but we do them religiously, even without knowledge. Wakati mwingi tukitaka kuomba, mbona watu wanasemanga tuhe rwimbo rwa mahoya, tupatiwe wimbo ya maombi. Because mnajua mkianza kuimba uwepo wa Mungu, unasikia uwepo wa Mungu umeshuka. Haya, na ni kama maombi yangu sasa yako na breakthrough. Lakini we can be doing that religiously, not knowing that praise, thanksgiving is a password. Kumbe unatumia password kibahati. Kuna watu wako na password lakini ni bahati tu wako naye. Ni kubahatisha, huwa na bahati. Ndenda kuhoya kejarie karwimbo. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage. Unasikia uwepo unashuka. Uko na password lakini ni ile ya kubahati, lakini sio ya ufunuo. Praise the name of the living God. Ya ufunuo ni kujua ya kwamba this is how I am supposed to do it, and it is intentional. Praise the name of the living God. Hallelujah. I decree and declare that today in Jesus' name, may God receive our praises. May God receive our thanksgiving. He is Ebenezer. This far you have brought us. Bwana asifiwe sana. Mkristo ambaye hatajua siri ya sifa na shukurani, kuna uwezekano mkubwa atakuwa tasa. You are going to be barren in this kingdom. Tasa ni kumaanisha kwamba you have nothing to show. Kwa sababu thanksgiving is the key to multiplication. Praise the name of the living God. Hallelujah. Thanksgiving ndio huwa inafanya Mungu akuje katika maisha yako na aweze kumultiply, aweze kuincrease kile ambacho uko nacho, aweze kuperfecta kile uko nacho. Na kwa hivyo Mkristo ambaye hajui kushukuru hawezi enda mbali, atavunjika moyo. Don't be a grumbling and a complaining Christian. Praise the name of the living God. Hallelujah. One of the things nili understand, Mungu alinisaidia sana kuelewa ni jinsi ya kuelewa ya kwamba Mungu hajanikosea. One time God gave me an example na akaniambia ukikosewa kwa barabara, pengine na taniboi aliyekuwa na kulipisha akupigie kelele, alafu ukifika nyumbani uanze kupigia mke wako kelele. Umekosewa kazini, uende upigie mke wako kelele ama uende kuchapa watoto. Unafanya makosa kwa sababu mke wako, watoto wako na wale wengine hawajahusika katika shida yako. So Mungu akanisaidia kuelewa ya kwamba God is not part of the problem in my life. He is part of the solution. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na hata kama wakati unaona kama Mungu amekuachilia, hajafanya mambo fulani, elewa kanuni za Mungu vile anavyofanya kazi. Because kuna pengine mambo ambayo yamefanyika katika maisha yako, yalifanyika katika jamii yenu, ambayo ndiyo yanaleta consequences. Kama vile Daudi aliomba, kulikuwa na famine miaka 3 Israeli. Mungu akamwambia it is because of Saul na damu aliyomwaga. Ha? Mimi siyo shida katika hii famine. Na kwa hivyo David akachukua hatua na akasuluhisha na Mungu akasikia maombi. So hakuna haja ya kucomplain na kugrumble kwa Mungu, kwa sababu he is not part of your problem, but he is part of the solution. Anataka akupatie majibu. Na every time unaenda ukiwa na shukurani, hata kwa jambo gumu unalolipitia, Mungu atakupatia hekima na ufunuo wa kile ambacho unaweza kufanya ili ukaweze kutokea katika ile shida. Praise the name of the living God. Can somebody tell the Lord, deliver me from grumbling and complaining and murmuring? Biblia inasema ya kwamba those who complained and murmured, he released a destroying angel. Mungu hawezi kutolerate grumbling and complaining. Aliwatumia malaika akaua watu maelfu because of complaining and grumbling. Alikuwa anamwambia, I'm not part of your problem. I am here to bless you. I am part of the solution. Praise the name of the living God. And for sure, Mungu alikuwa anataka kuwabariki. Anataka kuwafanya taifa ndogo liwe ndio taifa kubwa katika dunia yote. Jina la Bwana lipewe sifa. Wacha nikupe njia kadhaa ambazo unaweza kuexpress. How can I express my gratitude to God? If I am grateful, if my heart is full of thanksgiving, because we can express our gratitude in a number of ways. One of the ways you can express your gratitude to God is through praise, like Jehoshaphat did. Do you know most of the Psalms, they are songs of praise and thanksgiving to God because of what he has done. Huh? Sifa kama vile Mungu aliwavukisha wana wa Israeli bahari ya Shamu, Miriam, Moses, hawa walikuwa ni viongozi wakubwa, wakachukua darama, wakaanza kumwimbia Mungu, wakaanza kumsifu Mungu. Sifa ni njia moja. Ha? Praise the name of the living God. Hallelujah. Na unaweza kujitengenezea wimbo wako unaolingana na kile Mungu amekufanyia. Na nyimbo sio zile tu zinatolewa kwa cassette. Nyimbo sio zile zimepangwa tu tena, bass na alto. Jina Bwana ipewe sifa. You can sing your own song. Praise the name of the living God. Hallelujah. So one of the way you can be able to express your gratitude is through praise. Praising God. If you can, uchukue dalama, uchukue vyombo, upige makofi, urukaruke, ni njia moja. Na wakati unafanya hivyo, unamwambia Bwana, nafanya hivi kwa ajili yako, kwa sababu umenitenda mema. Bwana asifiwe sana. Usijali kama wewe ni mzee, usijali kama wewe ni mama ama wewe ni mtoto. Bwana apewe sifa. Unajua kuna mambo mengine hatufai kuhaibika tunapofanyia Mungu wetu. Haijalishi nani yako pale. Praise the name of the living God. You can praise the Lord. Number two, njia nyingine ambayo unaweza kuexpress your gratitude is through testimony. When we give sincere and genuine testimonies, you know, testimonies many times they are misunderstood. They are not supposed to be for show off. In the Bible, in the book of Psalms 105 and verse 1, give thanks to the Lord, call on his name. The Bible says, make known Among the nations what he has done. Making known is giving a testimony. Give us the same scripture in New Living Translation very quickly, please, if you can. Give thanks to the Lord and proclaim his greatness. Let the whole world know what he has done. Sasa, hebu niwaulize, wangapi unasema kuna jambo Mungu amenifanyia? Inua mkono wako. Haya, mara ya pili, wangapi ulimwengu mzima unajua kile Mungu amekufanyia? Umenyamaza tu. Jina la Bwana ipewe sifa. Na unajua siku hizi kuna njia mingi za kufanya ulimwengu mzima ujue vile Mungu amekufanyia. Tuko na free media ya social media ambayo imejaa a lot of negative things, ambayo imejaa atheist na watu wengine wanasema ni kama God is dead. Siwacha wajue bado Mungu anafanya mambo makubwa. Praise the name of the living God. Wakati tuko na shida tunataka kila mtu ajue. Tunaomba msaada kila mahali, hata mahali kwingine hatutasaidika. Lakini wakati tumesaidiwa tunanyamaza. That's not fair to God. Praise the name of the living God. Is it fair? Wakati ulikuwa na shida unatafuta msaada kila mahali. Wakati Mungu amekusaidia unanyamaza. Ushuhuda wako ni njia moja. The Bible says the spirit of Jesus, the testimony of Jesus is a spirit of prophecy. There is a way when you give a testimony, it has a capacity to multiply itself. That is why when people give testimonies, others receive that testimony and they are inspired. They release their faith and that miracle is multiplied. Praise the name of the living God. So ni vizuri kutoa ushuhuda wako. So wengine ukiona tunahubiri kama mimi, na siogopi kutaja mahali Mungu alinitoa. Ni njia moja, nataka ulimwengu wote ujue. I want the whole world to know. Praise the name of the living God. Hallelujah. Sio kusema ati unajua mambo mengine sio vizuri kuambia watu ati mlimwaliagwo ni ngũngũni, ati mlikuwa mnakuliwa na kunguni. Let the whole world know. Praise the name of the living God. Sio vizuri kuambia ati mlikuwa mnakosa mpaka maigoya ya kwenda choo. Let the whole world know. Praise the name of the living God. Hallelujah. Biblia inasema wacha ulimwengu wote ujue mahali Mungu amekutoa, mambo Mungu amekufanyia, sitaaibika. Praise the name of the living God. Kutangaza matendo ya ukuu wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu akiona unaaibika kutoa testimony za vile amekufanyia, anawachana na wewe. Bwana apewe sifa. Hallelujah. And we should do this only for the glory of God. Nimalize kwa sababu ningependa tupate nafasi ya kuomba na kusema ya kwamba giving is also a way of showing your gratitude. Bwana apewe sifa. Giving a sacrifice of thanksgiving. Nilijifundisha sana, neno la Mungu ni mawazo ya Mungu, ni hisia za Mungu. Unaelewa Mungu unaposoma neno lake, unashika mawazo yake. There is a time that God was complaining, na alikuwa anawaambia wana wa Israeli, munaniletea sadaka zingine zote, lakini hamniletei sadaka ya shukurani. Do you know that is the church today we have? Kanisa ya siku ya leo, ukiwaambia panda mbegu, ni haraka haraka. Toa fungu la kumi so that God may rebuke the devourers. Wanafanya hivyo haraka. Yaani ni kama we are giving God that which is going to help us to receive more benefits. But when it comes to just telling God, thank you for what you have done for me, hizo dhabihu Mungu akaangalia. Unajua Mungu hata huwa anahesabu kila sadaka za Jumapili, Even in our Sunday service offering, because we break down our offerings, tithe, thanksgiving, seed. The lowest offering in every Sunday service, I can tell you for free, is a offering of thanksgiving. Hiyo ndio sadaka ya chini. And so I understand why God was complaining. If you read the book of Psalms, chapter 50 and verse 8, very quickly, you can see, unaweza kuona hisia za Mungu kwa watu wake na inaweza kutufundisha. Mungu anasema, I do not rebuke you for your sacrifices, for your burnt offerings, which are ever before me. Look at that. Yaani Mungu anasema, I do not rebuke you for your sacrifices, your burnt offerings, which are ever, they are ever before me. I have no need of a bull from your stall or goats from your pens. For every animal of the forest is mine, and the cattle on 1,000 hills. Hiyo language Mungu anaongea hapo sio ya mtu amefurahi. Kisema, I know every bird in the mountains and the creatures of the field are mine. If I were hungry, unaona hiyo lugha Mungu anaongea, tiko ndĩ mũhũtu no nyite njogu na thĩnje. If I were hungry, I will not tell you, for the world is mine and all that is in it. Do I eat the flesh of bulls or drink the blood of goats? Sacrifice, thank offerings. Let's read together. Sacrifice, thank offerings to God. Fulfill your vows to the Most High. And then what will happen? And call upon me in the day of trouble. I will deliver you and you will honor me. Mungu aliangalia watu wake, akaona wako na bidii ya kutoa kila aina ya dhabihu. Lakini wakati aliziangalia akasema, ya shukurani iko wapi? Dhabihu za shukurani hakuna mtu anatoa. Akasema, basi sitapiga kelele kwa sababu ya dhabihu zenu, lakini mimi sikunywi damu ya hizi mifugo ambao mnatoa. Nitoleeni sadaka, dhabihu ya shukurani, na muniite wakati wa shida. Sadaka ya shukurani ndiyo huwa inafanya ukienda huko mbele ukipata shida unaitana, unaokolewa. That is why wengi wenu mlipokuwa new believers mlifanyiwa miujiza haraka haraka, lakini siku ya leo mnajua miujiza haikujangi kwa urahisi, because wakati hiyo miujiza ilikuja hamukushukuru, hamukutoa ushuhuda, hamukusifu Bwana. Sana naye Bwana akasema, wengine mkaweka nadhiri, Ngai wanduta haha, Jehova, nikiona mtoto huyu amesoma. Nadhiri. Kuna watu hata watoto wanatembea kwa barabara lakini ni manadhiri, kwa sababu ni wazazi waliomba. Mama aliona ameolewa atakuwa tasa, akasema Bwana usiniwache. Unajua dada, unaweza olewa mahali mzee anataka mtoto, mother in law na father in law wanashindana, nani atatokea kwanza, nini ngũciarwo mbere. Ha? Mzee anasema ndũngĩcinda wake mumu. Ha? Unasikia vile wanaongea hapo na wanaongea juu yako. Na umemaliza mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mpaka wazazi wanaanza kuuliza kijana, kai kwina thina. Unaona kijana mzee anatoka market mpaka analetea sahani yake juu karanga, kwa sababu anataka kuzaliwa. Bwana asifiwe sana. Na wewe pale unakauka na Mungu, unamwambia Jehova, ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, haujawahi kuachilia watumishi wako. Ukinitoa katika hii aibu nitakushukuru. Mtoto anakuja. Bwana asifiwe sana. Mtoto akikuja kanakuwa kakiwa kadogo, nasema huyu nikiona amekuwa mkubwa nitakushukuru. Anakuwa mkubwa. Nikiona amesoma nitakushukuru. Anasoma. Nikiona amefanya degree nitakushukuru. Hizo zote ni nadhiri umeweka. Mpaka wakati amepata masters, Mungu anasema tumalizane kwanza. Ndekuona wira. Huyu hapati kazi, tumalizane.
Psalm 66 verse 13, verse 13 nasema namna gani? Psalm 66 verse 13 tunapomaliza. Wangapi mko na nadhiri mliwekea Bwana? The Bible says, I will come to your temple with burnt offerings and fulfill my vows to you. Vows my lips promised and my mouth spoke when I was in what? When we are in trouble, we promise God, we make vows ya kwamba Mungu ukinitoa hapa nitafanya nini? Nitakushukuru. Simple. Gari ikiharibikia kwa barabara na ni saa 8 ya usiku ama saa 6 na unaambiwa hapa kuna kuanga na mambo, mpaka mtu anasimama kuwasaidia, nawaambia ningewasaidia lakini hapa hatusimamangi. Hapo ndio naanza kuambia Jehova Ngai wa Musa, ukitutoa hapa tutakushukuru. Mungu anatuma msaada wake. Mkitoka hapo mkifika nyumbani kuna shukurani. Na mutigirie ngima. Ya? Mlitubakishia ugali. Unasahau mahali umetoka, unaanza kuangalia kule mbele. Watu wengi kama tungekuwa tuko na pattern mzuri ya kushukuru, tungekuwa mbali sana. But we have lost the pattern of thanksgiving. And it's not a big thing. Hivyo Mungu amekutoa katika hiyo hatari. Usimame mwambie Bwana, nitwakinya wega, ni tha ciaku ciatukinyia. Mungu, tumefika salama, ni wewe umetuhurumia. Tungeangamia pale na wakora, lakini umetusaidia. Hiyo tu itafanya siku ingine Mungu akuje akuokoe, ndio bado umshukuru, kwa sababu chakula cha Mungu ni sifa, ni utukufu. Wewe unafikiria Mungu anatafuta gari? Hakuna kitu Mungu anatafuta. Mungu anatafuta kujiletea utukufu. Imagine mtu anazaliwa kipofu, watu wanasema huyu ni dhambi. Yesu anawasema hapana, hakuna mtu alitenda dhambi, huyu alizaliwa hivi ndio Mungu ajiletee utukufu. God desires praise and glory from his people. Praise the name of the living God. May you live to glorify the name of the Lord. May you live to praise the name of the Lord. May you show your gratitude to God. Siwe kama Hana. Mimi kuna wanawake wawili nimeangalia katika Biblia, Hana, praise na Rachel. Hana alipozaa alikuwa tasa. Alirudi katika nyumba ya Bwana. Alikuwa na ng'ombe watatu sijui na mafuta na unga. Akamwambia Eli, Eli hata hakumbuki. Kuna watu wengi nimeombea, wengine siwakumbuki. Lakini kati ya 10 kuna mmoja anakujanga anasema, Apostle, ni nie, ni mimi, unakumbuka? Lakini sio wengi huwa anakuja. Akakuja Hana akamwambia Eli, ni mimi yule mama. Yule ulikuwa unasema ni mlevi, lakini nilikuwa nataka mtoto. Mungu amenibariki, nimekuja kumshukuru. Lakini soma juu ya Rachel, Genesis 30 ukisoma, Rachel alipopata mtoto, kwanza katoto ka Rachel kaliitwa Joseph. Joseph inamaanisha add me another one, nyongera kagi. Kuna watu hapa mnataka tu kuongezewa na hamna shukurani. Ukisoma huko Genesis ikiendelea, wakifika Ephrath, Biblia inasema kwamba Rachel akashikwa na utungu wa kuzaa. Mzalisha akamwambia jipe moyo, unaenda kuzaa kijana mwingine. Lakini Rachel alikufa. Hakuzaa. Alizaa mtoto lakini yeye mwenyewe akafa. Unauliza Apostle, hii yote inaweza kufanyika kwa sababu ya shukurani? Mimi naona kama inaweza kufanyika because hiyo Psalms tumesoma, Psalms 50. Tupatie the last two verses of Psalms 50. Psalms 50, tusome hiyo tumalize. The last two verses of Psalms 50 zinatuambia kwamba wale wanaomsahau Mungu, Mungu anaweza kuwararua kusiwe na mtu wa kuwaponya. The Bible says, consider this, you who forget God, or I'll tear you to pieces with none to rescue. He who sacrifices thanks offering honors me, and he prepares the way so that I may show him the salvation of God. I love this version. Inasema yule anayetolea dhabihu ya kunishukuru Ananitengenezea njia. Every time you give a sacrifice of thanksgiving. Mimi nimeona tuko hapa Heaven's Gate, watu wanakujenga kuomba 40 days, 90 days, 21 days, 7 days. Lakini kupatana na mtu akwambie nimekuja siku 3 za kushukuru, Bishop, very rare. Very rare. Andũ mokaga gwĩtia. Na ndumenyaga indo cioneka kũrĩa mathiaga. Watu wanakuja tu kuitisha, kuitisha. Na mali ikija hujui wanaenda wapi. But there is a remnant ambao wanaweza rudi pale na waseme niliomba siku hizi lakini nimekuja siku 2 peke yake za kumwambia Bwana ni hiyo peke yake inamfurahisha Bwana kama manukato. Praise the name of the living God. Na inafanya sasa ukimuita siku ingine anaendelea kukuinua. Praise the name of the living God. May you receive the mystery of thanksgiving. May you receive this revelation. May you allow God to create in you a heart of thanksgiving. May you be full of gratitude. May you count your blessing and not forget all his benefits in the mighty name of Jesus. Let everything that has breath praise the Lord. Can you praise him for the far that he has brought you? Can you have faith in him that your prophetic destiny is secure? For the purposes of God cannot be thwarted. In the mighty name of Jesus. Mwambie Bwana, nisamehe kule nimesahau kutoa shukurani. Nisamehe mambo yale yote umenitendea, nikasahau kuja mbele zako nikikwambia asante. Kule nilikusifu kama kawaida, katika jina la Yesu Kristo. Sikujua ya kwamba sifa ni dhabihu ninakutolea. Nisamehe, nisamehe. I don't want to be a barren believer. In the mighty name of Jesus. Utasa unaondolewa na shukurani, because when we give thanks, this is a mystery of increase, of multiplication, in the mighty name of Jesus. This is a mystery of supernatural victory, supernatural victory, ushindi ambao hauwezi kuelezea. Unakuta Mungu amekuingiza mahali hata sio kuomba uliomba, sio kutafuta ulitafuta sana. This is a mystery of supernatural victory. Unajipatia ushindi usio wa kawaida.